Naam, moja kwa moja basi niruhusu nikaribishe kwenye sehemu ya Vijimambo. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, huwa inafurahisha sana kuona kijana ambaye amechunga ujana wake pamoja na dada ambaye amechunga ujana wake pia wakipatana pamoja, alafu wanaoana. Na inafurahisha zaidi baada ya wawili kuoana kufika mahala ambapo Mungu anawabariki na mtoto, awe mmoja, mapacha na kadhalika. Lakini jambo ambalo la udhi pale zaidi ni kwamba wakati ambapo mwafika mahali mmebarikiwa na mtoto, kuna hiki tabia cha mtu ambaye anafika mahala ambapo anaamua, na especially wanaume, men, wale ambao walikuwa men's conference, sijui kama nisikia. Naam, wanaume ambao wafika mahali ambapo yani kwa sababu mke wako ameweza kujifungua mtoto ambaye hayuko very normal, labda ako na tatizo fulani, labda ako na ugonjwa fulani, labda ni mlemavu, labda ako na hali fulani ambayo kidogo haishi. Unapata kwamba mzee unakaa unakaa unasema nimechoka, huyu mwanamke alinizalia mtoto aina gani? Unaacha huyo mwanadada. Kwani ni yeye ndiye alichagua kupata mtoto wa aina hiyo? Is it her mistake kupata mtoto wa aina hiyo? Na huyo ni mtoto ambaye hana hatia yoyote. Mbona ufike mahali kwa sababu amepata mtoto wa aina hiyo unamkasirikia mke wako, alafu kidogo kidogo unafika mahali unachoka, unakanyaga kubwa kubwa, unaishia, unaenda, unamwachia huyo mtoto peke yake ang'ang'ane peke yake. Hiyo ni tabia gani? Is it her choice? Is it her mistake? Nafikiria kwa wale wenye tabia kama hii, hiyo ni tabia chwara zaidi. Usije, yani unaoa mtu unasema for better for worse, mnakaa pamoja, unampenda, mnachukua lollipop, mnakula pamoja, lakini ikifikia hapo kimefanyika hivyo, si kuchagua kwake na si mistake yake, lakini ndio huyo wewe unamwacha. Na wale ambao wanafika mahali anaacha mke kwa sababu hapati watoto, na saa hizo la ajabu ni kwamba labda yeye ndiye ako na tatizo, ama unafika mahali unasema, yani unatafuta visababu vyako tu kuacha mke wako. Hiyo ni tabia mbaya. Angalikuwa ni yeye atoka kuachia huyo mtoto, ungesikiaje? Whatever unataka wewe utendewe, watendee wengine pia, la sivyo dunia hii ni duara, nawe pia utapatikana kesho, kesho yako yaja. Kwa hivyo please, wacha hiyo tabia, tabia chwara tuachane nayo. Ni kwenye Vijimambo twasema ati unafika mahali kwa sababu mtoto ni mlemavu, hayuko sawa. Na samahani, pole sana kwa wale ambao wanampata watoto wa aina hii, maana si kupenda kwao, alafu namwacha. Hiyo hapana, haijengi. Tabia chwara, achana nayo. VMM kwenye sehemu ya Vijimambo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.